Imekuwa maarufu sana na kuna watu wake wa Instagram akina Sie. Hasa nikimposti mtu ambaye hayumo katika kina Sie, likes zinaweza zikawa 7 pale, comments 2. Na sisi it's all about likes and comments. Yes, ukiwa wewe ni biga kwenye Instagram hiyo tu. Wakati mwingine unaonaga Instagram mtu anatafuta kiki maksudi. Wote sisi watafuta kiki tu, hatuna lolote. Kule Instagram utaposti kitu unaona kabisa huyu anatafuta kiki. Na mimi mwenyewe kuna kitu naposta naona hapa natafuta kiki. Najua hii natafuta kiki na kweli. Hayo sio kwamba si thamini, lakini kutoweka, sababu nikiweka picha ambazo sio familiar hata ungekuwa wewe. You see, kwa hiyo sijui kama naeleweka vizuri, lakini niseme tu na watu kwanza, Asas. Niliandaa tangazo shindano Asas imeanzishwa lini? Nikasema kuna watu watakaoshinda bila kujali ni nani, nitawapick kuja kwenye event yangu. Lakini na leo nitaifanya kwa ajili ya restaurant yetu. Nitatafuta watu wanne wa kawaida kabisa, nitauliza maswali wakishajibu. Lakini kama nilivyosema, wale ambao wamezaliwa 18th January tutapick baadhi yao waje ili kuwapa. Lakini mimi ni msemaji wa Simba, kwa hiyo nitateua mwenyewe katika followers wangu wale watu wanao comment sana, nitateua, nitamwambia kabisa fulani na fulani na fulani, nimekuteueni mje kuwakilisha fans wa Simba. Lakini kwa sababu mimi ni mtani wa jadi wa Yanga, nitateua watu wawili washabiki wa kawaida kabisa ambao hata nyinyi hamwajui na mimi mwenyewe hapa mpaka sasa siwajui, waje nao. Nitapata timu ya watu kama 10 hivi ambao hawana majina, hawajulikani, tuje tujumuike pamoja kwenye kuwakilisha kundi la watu wa kawaida. Sababu hawa niliowapost sio walionifanya mimi niwe Haji. Walionifanya mimi niwe Haji ni nyinyi na wale watu wa kawaida kabisa. Sasa mimi fans wangu wengi ni watu wa mtaani tu wa kawaida tu.